Tunajua kabisa Watanzania, mama yetu Rais Samia ana upendo wa dhati na Watanzania. Mama yetu rais wetu ni mtu wa watu. Mange ameongea mangapi? Mama ametoka mbavu, mama ametoka kichwa. Amuache Mama Samia, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuwezi kumwamini tena Mange na hakuna anayemwamini. Mimi upande wangu Mange simuoni, yani simuoni kwanza. Kila nikimwangalia naona ndege Joni, kila nikimwangalia naona ndege Joni. Labda we mwenzangu unamuona kama kuna mtu pale. Kwa hiyo sisi hatuhusu. Wewe una mtu anafanya upendo, yule ni mtoto katupwa, ana sababu zipi za msingi? Mheshimiwa Rais akamchukua mtoto wa ndugu yake ampeleke pale, kwa kipi alichokifanya? Mange pumzika, muache mama yetu. Hakuna chochote kilichofanyika kwa sababu yule ni mtoto kaletewa, mama kambeba kwa upendo wa dhati. Na ukifuatilia ile picha, mimi nimeifuatilia, mama alikuwa anamchezesha yule mtoto, mama anamchekesha yule mtoto kama tulivyo wazazi wengine tunavyoshika watoto wadogo. Hakuna alichokifanya kisichokuwa, yani ambacho amekifanya Mheshimiwa Rais ambacho ni kibaya kwa yule mtoto. Ni mtoto kama mtoto ameletewa, si mtoto wa kwanza yule kwenye kutupwa. Miaka hiyo ya nyuma tulikuwa tunasikia watoto kibao wanatupwa.
Unawazungumziaje wanaotupa watoto?
Wanaotupa watoto ni ujinga. Na wengi wao ni kuathirika kisaikolojia. Huwezi kuzaa mtoto wako mimba miezi 9 alafu ukaenda ukamtupa. Utajiosha vipi kwa kusafishwa kwa kubeba mtoto kakaangu? Tume imeshaundwa, tume ndio itakayoongea, lakini sio kwa kubeba mtoto. Ni vitu vya uongo, ni vitu yani ukivisikiliza vile, ukisikiliza ile kauli ya Mange ni vitu vya ujinga kabisa anavyoviongea. Ni vitu vya upumbavu kabisa. Hivi kubeba yule mtoto ndo mama asafishe, anasafishika vipi? Anasafishika vipi? Nimuulize Mange. Ni vitu vya upumbavu kabisa. Yule ni mtoto, mimi ninachokiamini na Watanzania waamini kama ninavyoamini kwamba yule ni mtoto ameokotwa, mama amembeba na amempa jina. Grace ni jina la amani. Sijui tunaelewana? Hakuna kingine.